Somo hapa.
Si ndio?
Baada ya muda mrefu sana, it's been a while, ladies and gentlemen, brothers and sisters.
Ndio.
We have our own brother, influencer.
Mkubwa wa kazi.
Na hapa ipo.
Bwana mpe kiseme.
Hii hapa kisema chochote. Bana vipi kakangu?
Bwana poa kabisa ndugu zangu. Kwanza nimekukubalini, mmeniheshimisha na mjukuu wangu Kolesa.
Ndio.
Watu fudengi wananipigaga wananisumbua, oh mlete sehemu gani? Wanya we nani? Una kitu gani?
Ndio.
Wewe mwenyewe ulielekezwa, alokuelekeza naye alielekezwa. Wajukuu zangu simekupeni flavor sasa hivi. Flavor kubwa hiyo.
Kabisa.
Ndio.
Niko na Dogo Rema leo ndani ya nyumba.
Si ndio sasa? Bana, cha kwanza nataka Watanzania uwaambie kwa ufupi kabisa. We mara ya kwanza hadi unasema unataka kuweza kumsimamia msanii. We akili yako ilikuwa inawaza kitu gani kuhusu muziki na ulivyomwona huu msanii wako na comment ambazo ziko zinatembea mitandaoni, haukuwaza labda msanii nimpige chini?
Ngoja nikwambie kwenye maisha. Unajua kwenye maisha usije hata siku moja ukamdharau mtu. Hata wale waokota makopo, wale wanaozurura barabarani, ukimchukua ukimwambia tukaa hivi, koga, vaa jinzili, wiki tu anabadilika. Si umenielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo alivyokuja kwanza alikuwa ananiogopa. Nimemkuta kwanza kashinda pale kama siku mbili. Mimi si unajua sehemu toka ofisini napita tu, napiga kelele naondoka. Bwana kuna mgeni wako. Mimi kwanza nilipomwona niliogopa, nikaona huyu anaweza kuniua huyu, kunikaba huyu. Si unanielewa? Oya, hajawa hivi alipokuja mara ya kwanza, unajua kwanza alikuwa anauza popcorn. Kwa hiyo kaja pale ana masizi masizi ya popcorn, yani vurugu vurugu. Brother mimi naimba ni da. Sasa mimi si unajua nimetokea mazingira hayo hayo. Kwa hiyo sijamjali wala nikamwambia zunguka kaa kwenye gari.
Bana.
Si mweu kakutana na mweu mwenzio. Bwana wewe tatizo lako nini? Wewe kwanza umekuja kweli kwa kuimba au na nia nyingine?
Ndio.
Kwanza hebu nikuangalie, jogo lake lilikuwa kubwa limevimba. Kwa hiyo nikamwangalia kama ana viwembe au visu. Unajua dunia hii. Baadaye nikamwona huyu ana madhara. Brother mimi naimba. Sasa nilipomwona kweli binadamu kama sisi ana shida, alipotoa simu yake angalau imevunjika vunjika kama conductor, akanaonyesha zile nyimbo zake sasa. Yuko sehemu anaimba kwenye mahindi, nikaona ndo wale wale ndugu zetu.
Lakini wewe mpaka kumkubali kwa talent au muonekano kwanza ulikuvutia?
Mimi nimemkubali kwa jinsi tu alivyo. Yaani mimi namkubali kwa vyovyote angekuja. Kwa sababu tayari nishasema mimi nawapokea kwa sababu mimi nilipokelewa.
Ndio.
Nikasema utakuja kumtupa. Baadaye wanalalamika duniani mtu fulani, bwana wewe njoo tuwe wote. Basi kweli kaonekana.
Si ndio? Na uzuri kaonekana huyu hapa washikaji zangu, ladies and gentlemen, brothers and sisters.
Ndio.
Nataka bwana msanii kwanza vipi? Tuko vizuri?
Poa.
Unaitwa Dogo Rema.
Dogo Rema upcoming Dogo Rema.
Influencer tayari ana watu wengi.
Ndio.
Atakuaminisha kwa watu wengi.
Ndio.
Sasa hivi kwenye TV hapa Mahakama Kuu ya Burudani sio tunataka ukumbi wa vipaji pia.
Okay.
Watu waone kwamba kweli.
Sawa sawa.
Nataka wape akapela washikaji zangu ile ngoma yako ambayo imeiti mtandaoni naiona sana, nakutana na clip zako.
Okay.
Tupe akapela kabisa waonyeshe Tanzania kile ulichonacho mshikaji wangu, tuondoke.
Okay.
Tuko nje ya muda.
Oh yeah.
Say I love you too baby na doneto, oh babe, kama baraka tuombe kwa aliye juu, oh babe, mimi nakubembeleza ukukushekia shekia body, say oh baby, oh sheri, oh no, say my baby baila baila, upendo wako unanitosha, mwenyewe unanikosha, wewe unanitosha, oh my baby baila baila, upendo wako unanitosha, mwenyewe unanitosha, wewe unanikosha, say oh no,
Sauti ya tisa hiyo kabisa.
you my ABC, still you my ABC, say
Umerogwa. Kwanza mzidi Kiingereza. Namuuza huyu naonyesha. Sasa Sweden si hapo Uingereza naiona.
you my ABC.
Basi msanii, basi msanii.
Uingereza naiona, wasomi hai. Kwani wewe ulianzaje? Si ulianza kulima pilipili ukabadilisha ukalima hoho, ukalima ufuta. Ndio na mimi hivyo hivyo.
Msanii anasheki akapela.
Hatari.
Sheki ya kuone.
Huyo ni Chris Brown au nani? Usher Raymond. Huyo anachezaga hivyo.
Sana sana Brown.
Shika mic mzee.
Hebu tupe endelea kutupa
Sana sana Chris Brown.
Chris Brown.
tu, sisi na enjoy na wewe leo.
Chris Brown anapigaje? Mtu tuonyeshe.
Nani?
Chris Brown anachezaje?
Yule mambo.
Bwana.
Dogo Rema we.
Come on.
Ndio. Basi. Bana washikaji zangu we, sisi wenzako vipaji kama hivi pia tunavyo vingi.
Oh yeah. Naam, na kwa sababu hapa Mahakama Kuu Burudani na tunawapokea.
Vipaji kama hivi tunavyo vingi kabisa. Sasa nikwambia washikaji zangu pia ambao wanatumatuma comment sasa hivi kwenye YouTube yetu.
YouTube
Inabidi tupite nao sasa hivi chap chap, shughuli ni mingi kwa sababu pia msanii tuko naye na ana project yake na yuko na tajiri yake.
Oh yeah.
Sasa hivi wasanii wamekuwa wanakimbia sana kwenye lebo. Huyu akitaka kuondoka wengine wanalipaga bilioni, wengine milioni mia ngapi, wengine wanaondoka bure. Huyu uondokaji wake inabidi atoe kiasi gani huyu?
Mike kidogo nikusikie Doto.
Huyo bwana labda nikwambie atalipa hela nyingi sana.
Ndio.
Sawa. Kwa sababu kiwango chake nilichomtoa mpaka kufikia hapo kazi kubwa. Na kila siku anakula kuku wawili huyu. Huyu anakula kuku wawili. Wewe unaji mdogo wangu na posti mchana.
Naonaga.
Anakula kuku, anakula wewe kwenye kula wewe usimletee masiara.
Ndio.
Angalau modo fidodido. Sasa anaondokaje? Huyu atanipa utajiri.
Kwa namna akitaka mtu kumchukua hapa anakuacha na bei gani?
Niache hela nyingi, milioni 100 namtupa huyo.
Milioni 100.
Nikamalizia banda langu Bagamoyo.
Si ndio?
Kwa sababu unaweza ukachukua ndogo, anaenda unajua ana kitu huyu. Lichi mdogo wangu ana kitu huyu. Tuombe uhai.
International.
Tuombe uhai, nakwambia Lichi ana kitu huyu. Utakuja kuniambia brother ulisema. Sepenga wewe wa mjini nyote wajanja ndugu zangu.
Nakuelewa.
Wa mjini mnajua.
Hivi
Oh, nyenyewe mmejiongeza kumuita mapema ili tuchukue mafao mapema. Mimi sina kujua Sepenga na Lichi. Hivyo muone picha yake inauzwa milioni kama mtu Fudenge mtamwacha. Si mnamzungukia. Yule babu tena kashazeeka njoo huku.
Hivi wewe kabisa hometown ni wapi?
Mimi nyumbani kabisa ni Mwanza.
Mwanza.
Kwa nyumbani huyo Msukuma Kanyenye.
Okay.
Mulimo la mulimo la mayo.
Hivi siku hizi watu wanapokuwa wanaona kwenye masimu watu wapi Mwanza, familia wanasemaje?
Familia wenyewe wanashangaa. Unajua mwanzo pia wenyewe hawakutegemea kama mimi nina kitu. Maana mwanzo ilikuwa mgumu sana hata kuniamini, hakuna mbali aliyeniamini hata moja. Wote walibisha, ila wamekuja kushangaa sasa hivi.
Wanaye kaondoka.
Da. Sasa Doto, umekuwa ni mdau wa karibu kabisa na hawa wasanii. Mara kadhaa nakuona unaongea pia kuhusu wasanii. Rayvanny amefanya kitu kikubwa sana. Clip yake viral, nimeona umepost.
Wewe msafi. Si ya kusema wewe. Unaona asubuhi niliutangaza ule ukumbi, ule uwanja, ni viwanja vya mpira vitatu.
Unahisi Rayvanny wao wanamdharau kibongo bongo?
Kama vitajaza watu takriban watakanyagana na wengine watakuwa marehemu.
Ndio.
Imeonekana. Wameona kweli mimi nabii wa kweli. Si nilikwambia ni asubuhi nilitangaza.
Kwa upande wako, unadhani Rayvanny kwa ambavyo wanavifanya nje ya mipaka, hapa nyumbani watu wanamchukulia baridi, wanasema bwana Rayvanny amedrop, Rayvanny bwana siku hizi amekuwa mtu wa remix, hapewi ile heshima ambayo anapewa akitoka nje ya Tanzania.
Ngoja nikwambie. Sasa hivi akirudi naona watu walikuwa wanasema ka drop ndo watampa respect. Ngoja nikwambie Rayvanny, ujue Lichi aongei kama wewe. Ujue ni mstaarabu.
Ndio.
Katika watu wote kwenye mamedia wewe utakaye hata kujiita shogo sio mara umeenda wapi sio sehemu gani kwenye bahari sio kwenye juu ya meza wewe una wewe ofisini. Kwa Rayvanny ni mtu wa kupiga kimya.
Si ndio?
Hata akiwa hapa nyumbani hana shida kwa sababu ana mikataba mikubwa kwenye makampuni makubwa.
Ndio.
Na Rayvanny wewe mchunguze sana Rayvanny, show zake nyingi za nje. Hapa nyumbani apigagi show. Akipiga labda ya ku kolabo watu nani nani mtu Fudenke hivyo.
Si ndio?
Lakini show zake za kumpa mabilionia ni nje.
Nje.
Unakumbuka hata ile ya wiki ile alienda kuchukua gramu India huko wapi? Sasa kwa hiyo Rayvanny yeye Ulaya ndo kunampa max na yeye ndo anatutangaza. Hapa nyumbani kila mtu unaona hata mimi hapa. Lakini mimi East Africa huko watu wengi Doto tunakukubali. Yaani mimi nikienda kama Burundi, Kenya wapi ni balaa. Sio, lakini hapa nyumbani mtu anakuchukulia maandazi.
Si ndio? For sure.
Namjua yule namjua. Sawa utanijua lakini nishakupiga teki.
Mike nikusikie leo.
Mimi sasa kama kawaida.
Hapa ipo kweli?
Bwana ujue hapa nimeongea kuhusu Rayvanny, nimetamani nijue kitu kimoja. Labda mimi jue sijajua hivi ile show ilikuwa ni one man army au ilikuwa show labda kama hapa show ya watu wengi na yupo katikati ya watu hao?
Siku ya uhuru ile ilikuwa siku ya uhuru.
Kwa kuna wasanii wengine pia.
Yeye ndo alikuwa main. Unajua ukishakuwa main kivyo vyote vile, yoyote anayekuja wanakufuata wewe.
Ndio.
Wewe ndo main.
Okay.
Yani mtoto
Wewe Sepenga unauliza vitu hivyo hujui bwana.
Sasa alijua walikuwa wanamsindikiza yeye.
Rayvanny ndo mwenye show. Wale wengine watu wako nyuma. Uone hata ukumbi ule uwanja asubuhi kaenda kukagua uwanja yuko peke yake. Wale vielele wote hawapo. Kwa hiyo hata alivyoingia watoto kwa msubiri tumuone huyu Mtanzania.
Chui.
Chui ni chui kweli na kweli kafanya Wewe umeona watu waliojaza viwanja vya mpira karibuni vinne.
Hatari sana. Wengi sana.
Sasa
Wengi sana.
Kaheshimisha nchi Rayvanny.
kwa Rayvanny nakuelewa hakika.
Na hakuna msanii anaofanya show kubwa nje ni Rayvanny peke yake.
Acha bwana.
Sasa nisikize Doto.
Ni Rayvanny. Wewe bwana na nywele zako kama babu, wewe unajua kila kitu. Wewe unajifanya hujui wewe.
Nisikize Doto.
Rayvanny wewe hujui kama ndo anawakilisha nchi Ulaya.
Mimi hapa nisikilize Doto,
Wale watu waliojaza Rayvanny usifanye mchezo.
Hapa watu wengine wanaona kama
nisikilize kwanza, nisikize kwanza. Rayvanny, nisikilize Doto, nisikilize kwanza.
Lichi wewe hujui kama Rayvanny anawakilisha nchi. Wewe hujui kwanza.
Najua Rayvanny unavyomuona wewe, ambao anakuwa nao akiwa hapa nyumbani, unahisi labda ndo wanasababisha sometimes anaonekana ndo mdogo, au ni nani ambaye unahisi anaharibu ushikaji Rayvanny kwa mkubwa?
Sasa ngoja nikwambie, umeuliza swala zuri sana. Rayvanny tayari kashajipata, kashavuka. Si unamuona mwenyewe akiamuka studio anaimba nyimbo zake kali na zinaenda.
Ndio.
Sasa hataki maneno. Ujue maneno ya sasa hivi mjini huu hatutaki tena kubishana, kuvimbiana.
Sure.
Yaani yoyote akikuita unamuita mnatengeneza pesa.
Nikusikia hapa Doto weka kipande.
Yoyote akikuita unakuja mnatengeneza pesa, maisha yanaendelea. Hata kuona umeishiwa, umeshuka, sawa. Na ndio dunia ilivyo.
Kweli.
Hakuna siku zote wote watakunyoshea. Si umenielewa?
Nakuelewa?
10 watakunyoshea, watano watakupindia.
Na ndio maisha alivyo. Unaona hata wewe Licha sasa hivi. Mwanzo kila mtu anasema aje wewe Licha, unaona sasa mdogo wangu umenenepa, ofisi inakusikiliza, imekupa mkopo, unalala peke yako, unakoroma, unaota ndoto. Mwanzo ulikuwa ndo wa kwanza kurudi madisco kama Sepenga. Sepenga sasa hivi haonekani Kinondoni. Mungu kamjalia. Huyu ndiye alikuwa mtu wa kwanza pale kwa nani kwenye chips. Sawa kwa tailo yuko. Wewe Sepenga unalala saa ngapi? Baada ya ofisi kumgundua sasa ndio imempa wadhifa.
Si ndio?
Fursa. Sasa hivi umuone cheka alivyonenepa.
Amekuwa mtu wa maana. Nani upendi kumuona akiwa anatembea na Rayvanny au ana ushikaji na Rayvanny?
Kabisa, mashallah, mashallah.
Ngoja nikwambie, mimi watu wote napenda kwa sababu ukiwakataa watu wasio na fulani unaikimbiza pesa. Sawa, mzunguko wa pesa unakuwa mgumu.
Kweli.
Unamwona hata huyu, mimi yote akitokezea na kupiga naye collab nampa, mimi nataka pesa.
Bure.
Anatoa hela, sio bure hela.
Collab na msanii wako bei gani?
Nitawaambia kiofisi, hela nyingi watoe 10, 20.
Milioni. Collab ya moja.
Collab moja watoe. Sasa usi anaenda kabisa na kitu.
Hivi kwa mfano juzi niliona mko mna show mkoani, alilipo ule na wewe ukamvuta tu.
Nililipo mimi ndo meneja, sijamvuta.
Bei gani show moja?
Tulichukua milioni 20 pa kufungua dispensary. Pale kuna mkuu
Hiyo yako
Milioni 20.
wa wilaya nini?
wewe au ya msanii ilikuwa?
Ngoja nikwambie, ya msanii kupitia mimi sponsor. Bwana Dotto tunakuita, lakini njoo na msanii wako tuunganishe tupe bili.
Na okay. Kwa hiyo
Kwa hiyo show moja milioni 20. Bana. Msanii.
Lichi huyu mtu, wewe unamwona sasa hivi? Nyie subiri tu nipande naye Ulaya, China au wapi akapiga show. Ngoja uangalie watu wakirudi.
Ndio.
Watu
Kuna mtu kupitia YouTube hapa ya EastAfricaRadio. Unajua leo tuko live kupitia EastAfricaRadio, anaitwa Ramzak Said kasema muziki unahitaji promo kubwa.
Anasemaje?
Dotto asiwaze kupata faida tu, akumbuke na uwekezaji mzuri kwa huyo msanii, tena kwa mikataba yenye haki.
Si ndio?
Umeona alichosema huyu?
Ngoja nikwambie, huyu anachongea ni sawa, lakini mimi ninachokifanya najua.
Ndio.
Sawa. Hao ujue washazoea muziki kutumia nguvu nyingi, pesa. Muziki unaweza kama maneno yangu mimi wakatokea masponsor tayari pesa.
Sure.
Sawa, kwa nini uongopee watu una pesa kwa una kitu?
Kweli.
Na ndio maana unaona maisha yake tunakula ugali, tunakula kongoro, yani iko live. Si eti kwa sababu eti Dotto Magari tena naanza kubadilisha ule mfumo wangu, mara niko sehemu kwa mtu Fudenke baharini, mara sio niko wapi, nitajipoteza. Sawa, naendelea kupiga kelele, naendelea kuuza magari yangu, naendelea kupiga kelele zangu za chama.
Ndio.
Maisha yanaendelea. Kwa hiyo hao wasifikiri labda muziki uwe na mabilioni. Yaani hivi kelele zangu watatokea tu mtu bwana tunamhitaji, tunaomba tuwe pamoja. Tayari. Sababu mimi sina chochote cha kusema eti niwekeze milioni 50 20, ni uongo.
Si ndio?
Sawa, watu ndo walete. Sawa. Kwa hiyo anataka kuongea na kumbadilisha tu msanii. Mwambie atoe hela.
Tuongelee kwenye mic hapa ndio toa hela.
Bana nadhani unatusikia, toa hela kichogo. Hela yako ya usomi mshahara wako.
Kuna mtu anaitwa sina Idi Salim kasema show milioni 20 bwana, ametuambia show ya Dogorema. Bwana ujue Rich bwana, nimekumbuka kitu moja, huu ni mtiania ujue.
Show milioni 20. Si ndio? Wa jimbo gani?
Wa ubunge wa Kinondoni.
Kinondoni.
Udiwani au bunge?
Ubunge bwana vipi bwana? Lichi wewe unajua kila kitu.
Mbunge wa Kinondoni alikuwa nani?
Yuko mzee Tarimba.
Tarimba.
Yuko mheshimiwa wetu Tarimba kwa sababu uchaguzi Huwezi kusema kumchomoa, nimetia nia.
Unataka umchomoe?
Mtia nia. Rich, kwani nilipokuja hapa nataka nikufanyie uache kazi?
Hapana.
Sasa si umekuja kunioje? Nimetia nia, utamchomoaje mtu ndo mheshimiwa? Nimetia nia.
By the way Tarimba hata hivyo hajachukua fomu Kinondoni unajua. Amechukua Kawe.
Amechukua.
Kwa hiyo amechukua Kawe, yaani Abbas Tarimba yeye amechukua upande wa Kawe kwa Gwajima kule.
No. Amechukua Kinondoni.
Alafu Kino Klein pale ndo mkubwa wa kazi upo wewe na watushazi. Kwa hiyo lile jimbo linatarajiwa kupata mbunge mpya soon. Ndio maana umeenda.
Vijana bwana.
Unatosha?
Hawamtaki mimi tena niendeshwe kwenye V8.
Unatosha?
Ngoja nikwambieni.
Unatosha?
Hamtaki mimi niendeshwe kwenye V8 Rich.
Ila unatosha kwenye ubunge?
Utafurahi. Utafurahi.
Kwani isitoshe? Kwani ubunge unahitaji busara, unahitaji kauli njema, kuchangia mada nzuri. Basi.
Sasa kwa mfano sasa hivi wewe ndio ukawa mbunge pap Dodoma hii hapa hii. Mavunde hapa.
Na wengine wengi.
Kina Mwana FA hapa. Umekula zako labda tuseme uwaziri wowote labda unahusiana na mambo ya burudani na sanaa. Kitu gani cha kwanza utaanza kudili nacho?
Usianze kutia watu kuwapa shuruti au kuwaweka watu kwenye attention. Eti nikiwa mtu fulani itakuwa nakata.
Hapo nakusikia, ningine siku nikushikie simu yako. Ehe,
Eti
Wanakuangalia,
Ulikuwa unasema?
nikiwa mtu labda nikwambieni hata nyie watiania wenzangu.
wanakuangalia.
Usi hata siku moja umetiania afu ukaanza kuropoka.
Chama kiruhusu.
Usije ukaweka wananchi kwenye attention, ukawaweka kwenye uoga kwa maneno yako. Ujue kutiania na kuna vitu vingine vinakusikilizia nyuma yake.
Si ndio?
Unatia nia alafu unaanza kuwapa uoga wananchi. Nitafanya kitu fulani, huo ni uoga unawapa wananchi. Haitakiwi. Sawa, hiyo naongea hapa. Ndio maana mimi nilivyotia nia sijaongea chochote.
Sawa sawa. Lakini kuna watu wengi wameenda against sana. Nyinyi wamesema hawa wengine wachekeshaji, sio wengine watu wa namna gani?
Ngoja nikwambie ndio ilivyo. Hata Sepenga kipindi cha nyuma maisha yako ulikuwa watu wanakuona Sepenga vipi? Sepenga mbona hatujamuelewa? Kumbe ulikuwa kuna kitu unakitafuta target, ndio hii sasa hivi. Umeajiriwa East Africa, unapiga hela, una maisha yako, una familia. Sasa cheki kifua kaa tongo, ulikuwa upo hivyo. Mshikaki anakula TID ndio ulikuwa unamalizia wewe. Vipi Sepenga huyu?
Bana, by the way washikaji zangu asante sana kwa wote ambao mpo live sasa hivi.
Napokea SMS hapa kutoka kwa mwanangu Kipotoshi.
Oh yeah.
Anasema yuko pande za Kyela na hiyo ni Mbeya, yuko zake likizo kule. Yuko na Azizi Andambwile ambaye ni mchezaji wa ligi kuu anacheza zake Yanga.
Yeah.
Yuko na Eduboy bodaboda wa Kyela pale, lakini pia yuko na Shemeji Kimrozi, lakini pia Mwashinga mchezaji wa Pamba Jiji naye pia wako hapo.
Ndio. Ndio. What you?
Na amesema nisimsahau mtu mmoja anaitwa Mjerumani na Kevin.
Oh yeah. Mjerumani eh?
Tunafurahia sana kuona washikaji zangu pia pande zote mnatazama sasa hivi.
Ndio.
Tuandikie comment pale YouTube. Tuambie wewe unaitazama ukiwa wapi.
Yeah, East Africa Radio.
Lakini pia tunapendezwa na washikaji zangu wote ambao mpo Tanzania nzima mnatazama sasa hivi, mna enjoy.
Nafasi ya jioni sisi shamba yoni jebi.
Hasa wakati Doto anaondoka, kakaangu alikaa njoo.
Waagane kidogo.
Mdogo wangu kaingia. Mdogo wewe piga picha wewe vipi mwandishi wa habari umeroga unajikuna kichwa.
Waagane kidogo.
Panki lako kubwa. Hao Simba we mwanga wewe. Oya nipo na mdogo wangu tajiri huyu. Nipe kwanza kidogo aone Ally Kamwe. Sikuachi mdogo wangu na hela. Nipe kidogo.
Tutaongea nje ya muda. Wewe unajua utaratibu wangu.
Haya. Najua.
Nje hapo tutaongea.
Haya mnasema nini huyu hapa? Huyu hapa, huyu kamtoa mtu fudenke.
Eh bana, hiki hapa.
Mchawi huyu.
Hiki hapa kisema chochote kaka.
Bingwa kuvunja nati huyu.
Bwana, ila
Yaani kidogo maana Ally Kamwe wewe ndio mambo yako. Yaani bora uchukue uondoke uokote.
hivi
We. Familia inamwangalia wewe.
Sasa Doto, simu inaita.
Wewe kwenye ugali huyu mtu atakupiga jini watu wa benki hao.
Simu inaita kakaangu Doto. Kako pale hivi, hapo kwenye siti yetu hapa nje. Tumalize na kakaangu Ali hapa.
na
Ba mtaalam vipi?
Basi sisi tushaua.
bwana
Safi, niambie.
Sisi tunashaua.
fresh bwana.
Sisi tushaua kakaangu. Asante sana. Hapo nje nakuja kupiga picha.
Basi naenda bwana.
Tutaonana hapo nje.
Basi ndio Yesu mwenzako.
Si ndio? Msanii, chupa lako tunalo. Uzuri tuko na mkubwa wa kazi hapa naye.
Ndio.